Hossein Alvandi Bahinen, balozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu wa Kituo cha Utamaduni cha Iran, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Usanifu wa Kiswahili na Ushairi Edna, washairi wote nguli mliokusanyika hapa, assalamu alaikum. Ninatamani kumpata mfasiri, yani mkalimani, ambaye atazungumza haya ili wenzetu waweze kuelewa tunachozungumza. Nimeona wakati wote mazungumzo yanakuwa ya upande mmoja, ili hali ujumbe tulio nao tunakusudia ufike pande zote mbili. Ninakuomba sana, nitazungumza kidogo baada ya kumaliza. Na nashukuru sana. Ninashukuru ambassador, ninashukuru Director General. Asante sana. Awali ya yote ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, kuwa buheri wa afya na kukusanyika hapa leo kwa ajili ya hafla hii fupi ya kuenzi na kuwatukuza washairi wetu nguli, yaani Hakimu Nizami na Abeid Kaluta. Niwapongeze sana ninyi nyote ambao mmeamua kutumia muda huu kwa ajili ya kuja katika ukumbi huu. Na kipekee sana nimshukuru sana balozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa kuamua au kutuunganisha Watanzania na Iran katika jambo hili ambalo lina tija kubwa sana kwa taifa letu. Ni jambo ambalo tunapokusanyika, utamaduni ni kiungo muhimu sana kinachounganisha watu kutoka kwenye mioyo yao. Ninasema hivyo kwa sababu utamaduni si kitu cha kujifunza. Utamaduni ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho, lakini kinaendelewa kulelewa na kuimarishwa katika maisha yake yote. Kwa hivyo basi, leo kwa wenzetu wa Iran wa kituo hiki pamoja na wenzetu wa usanifu wa Kiswahili na ushairi UKUTA kufanya jambo hili ni jambo kubwa sana. Ninawaomba tuwapongeze kwa dhati mawazo yao. Kwa nini ninasema jambo hili ni jambo kubwa na jambo lenye tija? Kama ambavyo mnafahamu kwamba ushairi ni fasihi na ushairi ni tanzu ambayo ni ya mwanzo kabisa, ni tanzu ambayo imezaa tanzu nyingine. Na ushairi ni namna ambavyo mtu anaweza akatumia fani hiyo akaeleza maisha yake, falsafa yake na jamii yake. Kwa hiyo tunapowasikia wenzetu akina Hakimu Nizam na Abeid Kaluta wametumia utanzu wa ushairi kuibua maisha ya jamii yao. Mwenzetu wa Hakimu Nizam ameelezea falsafa ya maisha ya Iran kwa kutumia ushairi, na mwenzetu Abeid Kaluta, baba yetu, babu yetu, mzee wetu, nguli wetu, ameweza kuelezea falsafa ya maisha ya Kiafrika kwa kutumia ushairi. Ninapozungumza utanzu wa ushairi, na kama ambavyo nimesema ni utanzu mkongwe, utanzu mkongwe kuliko tanzu nyingine. Ni nini ninachomaanisha? Maandishi yamekuja baada ya ushairi kuwepo. Ina maana kwamba watu waliwasiliana zaidi au walitoa semi zao na maisha yao na falsafa yao kwa kutumia semi mbalimbali, na ndio leo tunayaona katika ushairi. Kwa hivyo basi, tunapozungumzia falsafa ya maisha iliyo katika utanzu wa ushairi, wengi mtanikubalia na wengi mtakubali kwamba mashairi yamebeba ujumbe mzito wa maisha yetu yote, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Ukitaka kumjua mtu maisha yake yakoje, alizaliwa wapi, alilelewa vipi, anaheshimu vipi utamaduni wake, ni kupitia ushairi. Nilikuwa nasikiliza wakati wanawasilisha Hakimu Nizam, nikaona anaelezea ushairi kwamba una sheria zake. Ushairi una sheria zake, kama nimesikiliza vizuri walivyokuwa wanawasilisha. Na akazungumza hata maadili ya kiroho Yanapitia katika ushairi. Kwa hiyo mwenzetu ametuelezea namna ambavyo ushairi si kutunga tu. Mimi siko kwenye upinzani wa ushairi wa ukale wala ushairi wa kisasa. Msije mkaninukuu vibaya. Sipingani na ushairi wa aina yoyote, uwe wa ukale uwe wa kisasa. Lakini ninachokiona, pamoja na kwamba mashairi ya Hakim Nizam mimi siyajui, ninaona yanaendana barabara na mashairi ya Abeid Kaluta. Kwa nini ninasema yanaendana? Najua kabisa Abeid Kaluta ni muungwana na mtu ambaye alikuwa ananadi zaidi kanuni za uandishi wa ushairi. Sasa mimi sitaki kupingana na yeyote, lakini nawaona hawa watu ni mizani ambayo inaweza kupimika vizuri. Kwa hiyo kuwalinganisha watu hawa wawili ni jambo ambalo ni mujarabu kwa hakika. Na nimeona namna ambavyo kusanyiko hili limekuwa na tija kubwa. Pengine wengine tusingefahamu huyu Hakimu Nizami wa kule Iran alifanya nini, lakini wenzetu wa Irani wasingeweza kujua huyu Abeid Kaluta amefanya nini katika mashairi. Lakini kupitia mkusanyiko huu au kupitia shughuli hii ambayo imepangwa leo, tumeweza kuufanya utamaduni wetu uwe ni utamaduni ambao hautugawi bali unatuunganisha zaidi. Na ninajaribu kufikiria na kuangalia kwamba hawa wenzetu, kama ambavyo umesema, uhusiano wa Irani na Tanzania si wa leo tu. Hata lugha tunayozungumza, maneno ya Kiswahili yapo katika Kiajemi na maneno ya Kiajemi yapo katika Kiswahili. Leo hii ukizungumza neno abadan huwezi ukajua limeanzia wapi, lakini kwa sababu Kiarabu kipo katika Kiajemi na Kiajemi kiko karibu na Kiswahili, basi yako maneno ambayo yametoka kwenye hizi lugha mbili na yakawa maneno katika lugha zote mbili. Kwa hiyo hawa ni ndugu zetu na utamaduni wetu wa ushirikiano ni wa siku nyingi. Na mimi ninaamini basi kupitia kazi hizi mbili, kazi za Abeid Kaluta na kazi za Hakimu Nizami, basi tutaweza kujifunza mengi na tutaweza kuyapata maneno mengi katika lugha ambayo pengine yatatusaidia kujiimarisha zaidi. Ninatamani na nimuombe sana mkurugenzi wa Kituo cha Utamaduni cha Iran, nimuombe sana kwamba kazi hizi ziwe translated. To translate hizi kazi za Hakimu Nizami pamoja na Abeid Kaluta. Baraza la Kiswahili la Taifa, kwa sababu tunatoa huduma hiyo ya kufanya translation, we can offer you to translate the all poets of the Hakim Nizami and Abeid Kaluta in order for all the people to understand what is in these works. Kwa hiyo niwashauri sana na niwaombe, na kama ambavyo tumekubaliana hapa kwamba wakati mwingine hizi kazi zitakuwa zinasomeka kwa Kiswahili na kwa Kiarabu na watu wote waweze kujifunza kwa urahisi zaidi. Lakini niwaombe sana, hii ni mwanzo, isiwe mwisho. Kila jema linafunguliwa, lakini kila jema linaendelezwa. Hiki ambacho mmekifanya hapa leo, ambacho kimeandika historia ya Irani na Tanzania, na si historia tu, kimeshajiisha maisha ya kiutamaduni ya Watanzania na Wairani. Niombe sana isiwe ni mwisho, tuweze kuendeleza na tukio hili liwe ni event ya kila mwaka, each year tuwe na event kama hii na tukio kama hili ambalo tutakuwa tunawachukua washairi mmoja mmoja kutoka Iran, kutoka Tanzania, tunajadili kwa upana wake mchango wao, lakini kuangalia mawazo yao walioyatoa katika ushairi leo hii yanaishi vipi. Hicho ndicho kikubwa. Wamezungumza nini kuhusu maisha ya mtu? Yamezungumza nini kuhusu utu wa mtu? Lakini leo hii tuko kwenye mstari au tumetoka? Ili watusaidie kutathmini tulipotoka, lakini tuweke malengo ya tunakoelekea. Ninasema hivi kwa sababu vijana wetu wengi ukiwauliza habari za mashairi, wengi, na walimu wako hapo watatusaidia, vijana wengi hawapendi mashairi. Na nikiangalia huku ndani, nikiangalia umri wa watu waliokusanyika huku ndani, majibu yanapatikana.
Vijana wengi hawapendi utanzu au hawajinasibishi sana na utanzu wa ushairi, na pengine walifikiri ushairi ni wa watu wazima, ushairi ni wa watu wenye umri mkubwa, lakini ujumbe unaobebwa katika mashairi kwa hakika umebeba hazina yetu yote ya maisha yetu. Kwa hiyo nilikuwa nayaeleza haya kwa nia nzuri, na baada ya kukutana na mkurugenzi, tulikutana ana kwa ana, lakini nikapata mwaliko kutoka UKUTA, nikasema nitafanya jitihada kwa namna yoyote niwepo ili nione ni nini kinachoendelea katika kuzungumzia washairi haya. Na nikiri wazi kwamba kuwapo kwangu hapa kumenisaidia. Nimejifunza mambo mengi kuhusiana na Hakimu Nizam, lakini nimejifunza mambo mengi na kujikumbusha mambo mengi ya mzee wetu Abeid Kaluta. Jambo la kujiuliza, washairi, na mimi naweza nikajiita mshairi, nikigani hapa naweza kugani kidogo, lakini sitaki leo kuchekesha. Ninaweza nikagani na bila shaka nitapata mwitiko mzuri, lakini nachotaka kusema ni nini? Nataka kusema kwamba tujitahidi kuangalia yale maudhui yaliyobebwa katika mashairi ya wazee wetu, yale maudhui ya kina yaliyobebwa katika kazi hizi, ili itusaidie sisi tunapoandika mashairi yetu tuone tuko kwenye mstari, tuone tunasaidia jamii, kwa sababu kazi yoyote ya mwanafasihi, awe mshairi, awe mwandishi wa vitabu vya riwaya, awe vitabu vya tamthilia, kazi yake ni kusaidia jamii. Unaielimisha jamii. Kazi yako isaidie jamii kujua iko wapi, ilitoka wapi na inakwenda wapi. Na wanafasihi wakiwamo wanashairi, wanapoandika wanaandika kutoka kwenye jamii. Yale wanayoandika hayatoki nje ya jamii. Kama ambavyo watu walisema zamani, samaki anaogelea kwenye bahari kulingana na kina. Ukimwona yuko hapo anajua maji haya, kwenda chini anarudi juu, lakini anajua kiwango. Basi na wewe mwanafasihi, ogelea katika kina hiki, lakini kila unachokizungumza kiguse maisha ya watu wako, maisha ya jamii yako, maisha ya kiuchumi, maisha ya kijamii, maisha ya kiutamaduni. Kazi zetu zisaidie kuibua mambo mengi katika jamii, lakini kazi zetu zitusaidie kujenga mustakabali wa maisha yetu siku zijazo. Kwa hiyo tuangalie mambo mengi katika jamii, lakini tusaidie jamii. Iambie jamii inapaswa kwendaje kupitia mashairi yako. Iambie, kama unaikosoa jamii kwamba hapa tumekengeuka, basi iambie jamii inatakiwa iendeje. Kwa hiyo nimesikiliza mashairi haya, nimesikiliza wasifu wa watu hawa. Kwa hakika ni watu nguli, watu ambao hawatasahaulika katika maisha yao yote. Wawepo, wawe wametangulia mbele ya haki, lakini kazi zao zitaendelea kuandika historia zao katika maisha yetu. Sisi tutaondoka, watoto wake wote tutakuja, tutaondoka, lakini wajukuu, vitukuu, vilembwe na vilembwekeza vyote vitaenzi yale mazuri ambayo yameenziwa na washairi wetu. Na niwaombe sana walimu, najua pale kuna mwalimu mmoja wa Tataki, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwalimu, wale vijana wanavyoangalia ushairi wanaona ushairi ni wazee, wavutike, waone nguvu kubwa iliyo katika ushairi ya kuendelea kukuza jamii. Waone umuhimu wa kujizatiti sasa na kuingia katika mashairi. Nimesikiliza mashairi watu walivyokuwa wanaghani hapa. Unaweza ukaona mtu anavyojimwaga, anavyojifaragua kwa lugha yake, lakini akitumia utanzu wa ushairi. Na mwenzetu akaja hapa akatoa utenzi, akasema yeye wala hataki kuuandika, anautoa kichwani. Lakini kila akizungumza mimi nilikuwa nafuatilia, hivi hapa kuna urari wa vina na mizani, hapa kuna nini, lakini nimeona hazungumzi tu, anao ujumbe, lakini amepangilia maneno. Kwa hiyo ni kazi nzuri, ni kazi njema, na washairi kwa hakika ni wasii muendeleze kazi zenu. Washairi wa Tanzania, chama chenu cha usanifu wa Kiswahili na washairi wamekuwa mstari wa mbele kuwaonyesha njia.
Ninajua mmekuwa na warsha ya kuelekezana namna ya kuandika, na leo hii wamewapatia fursa nyingine tena ya kuenzi kazi hizi. Jukumu letu ni nini? Ni kuendelea kujiimarisha katika kazi zetu za uandishi ili nafasi hizi zinapotokea tuweze kuzitumia vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilitarajia leo watu wawe wengi, tushindwe kujaza, tujae kwenye huu ukumbi na wengine wawe nje. Lakini nawasifu wale kwa waliofika. Lakini wakati mwingine washairi tuhamasishane. Si wakati wa kupoteza fursa kama hizi. Leo umeipata, kesho huwezi kuipata. Kwa hiyo pale tunapoipata, tafadhali sana tuitumie, kwa sababu tunajifunza. Na mwanadamu kama anavyosema, elimu ni bahari. Kila siku tunajifunza. Abeid Kaluta tumesikia toka tuko shule. Tumetoka sekondari, tumekwenda vyuo, tumefika vyuo vikuu tunafundisha Abeid Kaluta, tumemsikia. Lakini ukisikia leo na ulichosikia jana, unaendelea kujifunza. Kwa hiyo ni lazima tukubali kwamba tunapopata fursa hizi tuzitumie vizuri. Mimi nawapongeza sana UKUTA na Kituo cha Utamaduni cha Iran kwa kufikiria tukio ambalo kwa hakika litatusaidia sana katika kuimarisha uhusiano wetu na kuimarisha kazi zetu, hususan kazi za ushairi. Kama ambavyo nimesema, utanzu wenu ni utanzu kongwe. Ni lazima muhakikishe mna uenzi na kuuendeleza. Kwa hiyo washairi wote tutumie vizuri nafasi hii. Sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza kwa sababu mimi pamoja na kupewa nafasi hii, kikubwa ni kuwashukuru wenzetu walioandaa, kuwashukuru washairi waliohudhuria hapa, lakini pia kushukuru kwa kupewa nafasi hii ya kuwa mgeni rasmi. I'm honored to be invited as the official guest. A day to remember the great poets of Tanzania and Iran. We are very grateful to the General Director of the Iran Cultural Center for agreeing to cooperate with UKUTA in organizing this day. Thank you very much. A day that will not only write the history, but also it will enhance the history of the beloved poets of these two countries, that is Iran and Tanzania. Also, it will mark the good work done by this beloved one, which are deeds for the present and future generations. So let me say that the poets who attended this event have been very lucky and should use it well. And we are asking our leaders of the fellow cultural center to consider the events as sustainable so that we can further strengthen our brotherhood between the people of Tanzania and the people of Iran. Having said that, I should not bore you because you are prepared to hear a lot from other peoples. Thank you very much.